صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukusanyika tena ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyakati kama hizi zenye baraka, baina al-maghribi wal isha. Ni nyakati watu wema walikuwa wakijitolea kukaa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingojea sala ya Isha wapate na itikafu. Ni wangapi ndugu zangu wako vibarazani, hawa wengine wanasengenya, wengine wanafanya, wengine mpaka magharibi imeingia hata hawakujali kuswali. Wewe kwamba Mwenyezi Mungu amekuchagua na uko hapa, alhamdulillah, neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa darasa shekhe insha Allah alivyoniambia kwa amri yake, insha Allah atahudhuria, atakuwa na sisi. Alihudhuria kwenye iqd nikah insha Allah, na atakuwa na sisi baada al-adhan biidhnillah alkarim. Kwa himma yake kuwa juu kabisa, niwajaribu juu chini, hata kama na mambo yake na nini, na kutupa sisi himma insha Allah kusukuma hiyo kazi yake, na insha Allah kutuona na kuja mwenyewe insha Allah taala ni mahala pake. Leo insha Allah taala darasa yetu tutakuwa kuna ayat tumezichagua biidhnillah alkarim kutuonyesha huyu mwanadamu mwanzo wake mpaka mwisho wake kuondoka hapa duniani, na hadafu gani aliyoletewa mwanadamu kuishi hapa duniani. Mwanzo mwanadamu lazima aelewe annahu min Allah. Ikiwa wewe kuishi maisha mazuri uishi hivi, ujue kwamba anta min Allah wa ta'ishu lillah wa tarji'u ila Allah. Wewe aliyokuleta hapa kwa muda mahdud ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wataka kufaulu, uishi na ufanye unachofanya kwa ajili ya Allah lillah, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Na ujue kwamba mimi niko kwenye mtihani, nitarudi kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, aliyosema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ogope siku, mujitayarishe na siku ambayo mtarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaangalia huyu mwanadamu kutoka aumbwe, zile step anazopitia alivyomleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama anavyomleta hapa duniani na anavyoondoka huyu mwanadamu. Mwanzo kule kuumbwa kwamba wewe ni mwanadamu ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zinakupasa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakukuumba ni mnyama ukawa wachinjwa na Arafa, wewe imekuja tayari watu wanajipanga kwamba na wewe pia utachinjwa.
Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba na akakupa akili, ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sura Ar-Rum aya 19 alisema, yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy wa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala yukhrijul hayya min al-mayyit, atoa ama mtoa mwanadamu ama kitu kilicho hai kwenye kitu kilokufa ambacho hakina roho, iwe ni manii atoke mwanadamu, iwe ni yai itoke kindege. Yai halina roho la chochote, lakini hapo ndani ya hilo yai, angalia ndani yake kitaumbwa kindege. Hapo kuna macho, kuna matumbo, kuna mbawa za kurukia, kuna mifupa, kuna minini, na yai lenyewe hukuona hata tundu kidogo ambayo hayo hizo vitu leo mtu akawa na teknolojia zake zote, wanamfanya mwanadamu na sura zake, lakini lazima apate nywele, lazima apate macho, sije delivery ataziweka yeye, lazima yake mikono, makucha na mengine na mengine, ndio ya put together iwe awe yule mwanadamu, ambayo hata wakafanya yote, lakini ile roho kuumbwa unamfanya umefanya tayari. Na siku hizi ajabu, wanakufanya picha yako, wanafanya sura yako kamili, unawekwa wewe, ukiwekwa hapa na hapa, ukasimama ukawa wewe hata utikishiki hivi, hutojua nani ni nani, sura zile zile na kila kitu, lakini roho iko wapi? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yukhrijul hayya min almayyit, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ndio tutakana tujue Mwenyezi Mungu anasema falyanzur al-insanu mimma khuliq. Huyu mwanadamu kabla kutakabbar, kabla kujiona, kabla kwenda kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna, hebu rejea nyuma, falyanzur al-insanu mimma khuliq, aangalie. Na suala ya pili tutaangalia lima khuliq, kwa nini ameumbwa? Hadafu yako kuletwa hapa duniani nini? Unapokuwa umeiwacha ile hadafu, ndio utakuwa unatumia wakati wako kwenye ghafla, kwenye mambo ambayo hayamridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa yukhriju almayyita min alhayy, kwenye nguvu zake na uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, yukhriju almayyita min alhayy, mwanadamu ni hai, yuatoa zile sperm za manini itakuumbiwa hazina roho hapo. Ama kuku atoe yai, kuku ni hai, yai ni kitu kilokufa, na anaweza kutia roho kikatoka kifaranga. Wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, kwenye uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, hii ardhi aihuishe baada kwamba imekauka. Na mahali pangapi leo kumekauka, shida, hakupatikani maji, hakuna mvua. Tulieleza kwa urefu neema ya maji na sababu ya kunyimwa yote ni kwa madhambi yetu, na kuondolewa ni kwa istighfar na kurejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, kwamba kumekauka na nini, maji yaje yahuishe, yatie ardhi kama ile iliyokauka ipate uhai. Utie tu mbegu kidogo, yatoke matunda mazuri mazuri ya ajabu. Yatoka wapi? Mti ni huyo huyo. Mwanadamu atakana akaye azingatie, mti ni huyo huyo. Ukiangalia mti wa embe, majani yake yalivyo na kila kitu makali na nini, lakini litatoka embe lizuri litamu. Hapo hapo jirani yake tomato, hapo hapo pilipili, hapo hapo mengine na mengine, yote yatokana kwenye ardhi. Wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun. Na nyinyi pia ndugu zangu, kwenye safari hii mwisho tutakwenda na tutakuja kusimama mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka wale walikuwa hamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanasema, man yuhyi al-'idhama Wa hiya ramim. Haya mifupa mwanadamu amekufa, amemalizika, ameponeka kabisa. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, ulikuwa si chochote. Hapa tayari mwanadamu akifa, baada ya miaka ikachimbwa kaburi yake, yapatikana hata ile skeleton, lakini mwanzo ulikuwa si chochote, ulikuwa si chochote, na akakuleta akakuumba na nini. Mola Subhanahu wa Ta'ala ana kudra ya kukuregesha vile vile ulivyokuwa. Sasa na yeye alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kumuumba huyu mwanadamu, waqad khalaqakum atwara, daraja kwa daraja, step by step. فلينظر الإنسان مما خلق. Kabla ya wewe kujiona kibri zako ukaona hakuna kama wewe, Mola Subhanahu wa Ta'ala ukukumbusha, angalia nyuma, wewe umeumbwa na nini na nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala kueleza zile step uliopitia za ajabu za kuumbwa mwanadamu. Mwanzo mwanadamu anasema Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Mwenyezi Mungu aliumba nyinyi mulikuwa ma'in mahin, ni maji dhaifu kinaodharauliwa, kikakugusa wewe utakataki kuguse. Alafu thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, huyo huyo mwanadamu kilichokuwa hakina nini nguvu, kilikuwa ni kimaji. Jaala min ba'di dha'fin quwwa, ukawa na nguvu sasa, ukawa ni kitoto, una nguvu, unakimbia, na ukawa ni mtu mzima, ukasoma, akili timamu, kila kitu, mali, biashara, kila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, atakuregesha vile vile ulivyokuwa. Ulikuwa wewe ulivyoumbwa, mtoto haoni, akiumbwa pale pale moja kwa moja for the first 3 months, kitoto kidogo specifically mwanadamu ukamweka mpaka vidole hivi kwenye macho, haoni kwa miezi kadhaa, hazungumzi akaeleweka kwamba ataka kitu fulani ama ataka kitu, ni kulia tu, kulia, ataka hujui, ataka kulala, yuaumwa, yuasikia njaa. Communication yake na mzazi wake ni kulia tu. Ataamka usiku, utaka kujua kuna nini, yeye ni kulia tu. Baad hawezi chochote, kusafishwa yuangojea, kulishwa yuangojea, kuvishwa lazima, zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa. Sasa baada ya nguvu zako ukajiona kuna kama wewe ni manager mkubwa, wewe ni mtu, mara polepole maradhi yataanza polepole. Wewe umefika 40 umepanda, unaambiwa ndio umefika juu ya mlima, sasa ni kushuka tu, ni kushuka. Leo cholesterol, kesho blood pressure, kesho kutwa sukari, sijui kitu fulani, mpaka memory inakwenda kabisa, polepole washiba, mpaka unakuwa ni mtu mzima, unarudi pale pale ulipoanza, ambapo ulikuwa huelewi chochote, mara ghafla utakuwa hakuna tena fahamu, uko wapi, hujui kula, huwezi hata kulishwa, ulikuwa huwezi kutembea, utembea polepole waanguka, mara pia ukuwa pumzio, ulikuwa jabali wewe. Muhammad Ali ambayo alikuwa akipigana na nini boxer, hakuna mtu alikuwa akisimama mbele yake, lakini polepole akarejea step mpaka kutembea hapa mpaka hapo, mpaka ashibe polepole, na akawachwa Mwenyezi Mungu Abrahamu, na amefanya kazi kubwa Amerika, lakini step mbili kuchukua, mara nyingine ukamwacha yuanguka. Haya ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajaala min ba'di quwwatin dha'fa, na mpaka amefika stage kabla ya kusilimu akasema I am the greatest, hakuna mkubwa kama mimi. Lakini aliposilimu akasema Allah is the greatest, kwamba Mwenyezi Mungu ndio mkubwa. Amejiona hakuna kabisa, na ni ada ya mwanadamu. Sasa wajaala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Sasa yule mzee kula tena hawezi, mara chooni tena hawezi tena, Kuvaa tena hawezi, kufanya kazi hawezi, mara kuzungumza. Utamwona mtu maradhi yamemchapa na nini, yuko kitandani, hata communication hawezi tena. Hasa umerudi pale pale sasa, na huyu kijana ulomzaa sasa, wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, ulimzaa alikuwa hazungumzi, leo yazungumza, amekuwa mkubwa, miaka 40, 30, 40, ni manager ya kitu fulani, ana benki yake, ana gari yake, air condition yake, anafanya kazi wake. Sasa yule mzazi sasa amerudi yeye akawa mtoto mdogo, anaye mahitaji yote ambayo ulikuwa wewe mwanadamu ukifunzwa pale ulipokuwa mdogo. Ukiangalia wanyama wengine mpaka ngamia ama mbuzi wakizaliwa utembea pale pale na mzazi wake, lakini wewe mwanadamu umepelekwa polepole polepole kabisa, usione, alafu polepole uone, usiweze pale pale kukimbia na wewe kutembea polepole polepole. Sasa hapo ndio waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Mzazi wako ambao alikuwa hakuchoki, ulikuwa huwezi kuzungumza, yako yajaribu tu kuelewa wasema nini, akusaidie. Ulikuwa huwezi kujilisha, akikulisha. Ulikuwa huwezi kujisafisha, akikusafisha, kukuosha, kukupi yote. Sasa amekuja tena kuhitaji yeye. Sasa hapo ndio pepo yako, mtihani uko hapo, na wengi hufeli hapo. Wengi wazazi ni hao hao, sema mbona wasemaje, mimi sikuelewi. Yule mzee maskini maneno hayatoki. Sasa polepole tembea bana, mimi nachelewa. Ngazi ambazo akipanda dakika 2, dakika 20 hawezi, ataka polepole maskini na nini. Lakini shida mwanadamu husahau, wewe ulikuwa zaidi ya hapo. Huyu pengine aweza kucommunicate polepole ukamwelewa wewe, nataka maji, hali kusema nini. Lakini mwanadamu specifically watoto husahau zaidi. Unaambiwa mzazi mmoja anaweza kuangalia watoto 10 na zaidi, akawaridhisha, akafanya yote mahitaji yao, lakini watoto 10 hawamwezi mtoto mmoja. 10 pengine wamtupe kabisa, mzazi wamweke, wasimwangalie, wasifikiri. Mwenyezi Mungu hikma ya kumuumba huyu mwanadamu, alimuumba akiwa ni dhaifu, akampa nguvu, akamregesha dhaifu. Wewe mtoto ambiwa ulikuwa ni dhaifu sana, unapomuona babako sasa ulikuwa ni wewe, huwezi kuvaa, pole pole ataka kusaidiwa, uende na yeye. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma. Kuna bahati ndugu zangu, ukawa na wote wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinukia, amwona babake hayupo, amekufa kabla haja kuja duniani, aishi tu kidogo miaka 6, mama pia naye amekwenda. Wewe ikiwa umebahatika una wazazi wako mmoja ama wote wawili, ni neema kubwa, milango ya pepo yako mbele yako. Sasa hapo ndio pakutuma, lakini wengi huwa tunafeli kuangalia wazazi wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, unapozungumza na waqul lahuma qawlan karima, maneno mazuri, pole pole, enda na wao pole, wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma. Lakini mtoto mara nyingine anapozungumza na yule mzazi utaogopa. Wallahi, kuna wengine anawapiga wazazi wao, kuna wengine hupanga kuwaua wazazi wao, kuna wengine wanawanyanyasa. Anasahau fadla, hal jazau lihsan illa lihsan. Wewe alokutendea yote mema hayo na kila kitu ni huyo mzazi wako. Leo umejiona masha Allah, mambo mazuri, kazi nzuri, bibi yako, watoto wako, mambo yako yanaenda vizuri. Ndio moja alipokuwa ametajirika, yuko sawa, babake mara mamake akafa ghafla, baba peke yake nyumbani, uzima tayari umemshika, ana stress, anatenda bibi yake.
Maradhi hapa youmwa, pale youmwa, lakini sasa akawa akamwambia baba, uje uishi na mimi nyumbani. Baada ya kumwalika kuishi na yeye nyumbani, akaona matatizo kidogo tu kwa mke wake, akaamua ya nini kumweka hapa ndani ya nyumba kwenye zile servant quarters pale, tumpangie mahali na yeye aishi na wale wafanyakazi na maaskari pale. Akamwekea kijumba chake, wakati ya chakula hupelekewa mzazi chakula chake kidogo. Subhanallah, ni madharau kiasi gani yule mzazi alokufikisha hapo kupata degree, aliyokuwa akilipa ma school fees, akichukua gari yake, awache kazi yake asubuhi, pengine achelewe kazini kukupeleka wewe, na umefika sasa wewe umeiva mpaka umeweza sasa wewe kufanya kazi kuleta pesa, yeye hawezi tena. Ni mtu miaka 70 akaenda mahali kutafuta kazi hawampi. Mtu miaka 80 ama 75 ankuja dukani kwako akwambia na mimi nataka kazi. Kazi gani utaweza? Kuna kubeba, kuna kusafisha, kuna hawezi maskini. Ndi wewe sasa unaweza. Sasa akamweka nje kabisa, akamwona hana tena maana. Lakini i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Hasa mtoto wake anamsomesha high level education, anamsomesha, anataka kuwa architect yule mtoto. Mara akachora vizuri, mtoto mdogo tu akachora vizuri, alikuwa hodari wa kuchora. Akamwambia mimi nitakusomea kusomesha architect wewe. Akachora nyumba mzuri na akachora vijumba viwili vidogo vidogo kando. Akimuuliza akamwambia, nini mbona hii, hebu nieleze. Akamwambia, nitakapokuwa mtu mzima mkubwa mimi, hii ndiyo nyumba yangu na mke wangu na watoto wangu. Wewe utakapokunisumbua kinyumba chako utakujengea pale nje ulivyomjengea babu yangu. Si alikusumbua? Ulimtupa pale nje, na wewe pia nikiwa mkubwa pia wewe hapa itakuuma, wataka haya wataka yale, na wewe nitakuweka kule nje. Tayari akashtuka. Mwingine akawa baada pia mama kufa, baba alimleta nyumbani hiyo aishi na hawa wanawake. Mara nyingine ni mitihani, lazima tutafakar. Wewe huyu ni babako, huyu ni sababu ya kwenda peponi kwako. Akikupeleka yule mbio yule mwanamke waweza badilisha, lakini huyu mzazi, kwa ajili ya huyu mzazi aweza kwenda motoni. Atakutia maneno, ni hivi, mzazi wako ni hivi, mzazi wako saa zote akija maskini kutoka, mzazi wako ni hivi, amekataa kula, amemwaga, amejikojolea, basi amekuwa mengi, mwenyewe hana dini vizuri. Akasema huyo mzee ni kumtafutia njia ya kumuua huyo, ni kumaliza. Hasa na mimi ni Muislamu, na watu wakisikia nimemuua babangu ni aibu, watu watanitumia message, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pole bana, lazima nionyeshe na mimi nalia kidogo, watu wanipe mikono ya pole na nini. Nasema la kufanya ni kumua kistepo sasa, kimpango. Akamchukua mtoto wake wa miaka 10 akaenda na yeye, akamtafuta sarmala kumjengea boksi iwe na mlango na loki, amtie pale, amweke nje ya nyumba pale, amtie pale, amfungie siku mbili tatu, afe amtoe polepole, I spread news kwamba mzee amekufa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa yuko hivyo, mara yuaenda duka hii kutafuta msumari, kule kutafuta nyundo, amtafuta sarmala, yuaenda kutafuta mbao, mara hapa hapati na nini. Kile kitoto chake kilikuwa kileva, akamwambia baba, mbona umepata shida sana, mwanzo unataka kufanya nini wewe? Akamwambia nataka usimuone baba, babu yako anakutusumbua nyumbani, shida kila siku yatukaa nayo ni mara hivi na nini, ataka kumaliza mimi. Utamuua vipi? Nitamtia kwenye boksi hili nifunge. Sawa. Akawa yuatengeneza na toto akili sana siku hizi. Akamwambia fanya hivi baba. Alipoona yuwazunguka na yeye, akamwambia fanya hivi, hebu itafute ya chuma. Sio ona vile umesumbuka wewe ya kufanya ya mbao, tafuta ya chuma na mimi nisisumbuke, siku wewe utakuwa mzee nipate nikutie hapo na mimi. Ukiwa mzee nisije na mimi natafuta huyu nitafute yule, iwe iko tayari. Tie babu yangu, na kesho wewe ukiwa mtu mzima wanisumbua, nikutie pale pale, nikutie kufuli zako ufe nikutupe.
Hatari ayuha ahbabu fillah, wazazi ndio pepo yako, lakini mara nyingi ndio huwa tunawadharau hapa duniani. Ukiwaona tena hazungumzi, hawezi tena kutembea, maskini amekupigia, ana haja zake, pesa zake na nini kidogo, hebu mimi mwenyewe na mastresi yangu, mimi mwenyewe hivi na hivi. Lazima turejee kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Sasa mwenyewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaotuleta hapa akatuumba. Sasa polepole yule mwanadamu zile nguvu hutukuliwa polepole, kuonyeshwa ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Usije tena ukawa kama yule boxer, I am the greatest. Kuregeshwe polepole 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 zile nguvu ambazo ulikuwa nazo, akili ambayo ulikuwa nayo, fahamu ambayo ulikuwa nayo, yachukuliwa polepole. Mambo ambayo ukifanya haraka haraka mara hayaendi. Mkono ambao ukinini mara hata kukutumika kwenda pole haukubali. Miguu yalikuwa kukupeleka wewe anza hapa mpaka Nyali ama wapi na nini, lakini kukuchukua kukupeleka chooni inakuwa mtihani, mpaka ushikwe hapa na hapa upelekwe chooni. Mwenyewe ukijisafisha unakuja kuwa dhaifu mpaka aende na mtu kukusafisha, kusaidia. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala kutukumbusha, ndio mwanadamu usiwe unakuwa na kibri ukaona wewe hakuna kama wewe. فلينظر الإنسان مما خلق. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallahu khalaqakum, alituumba ni yeye, nahnu min Allah thumma yatawaffakum. Sisi Waislamu tunaamini kwamba tutafishwa na tutasimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wa minkum man yuraddu ila ardhali al-umri, umri ambayo mbaya, ukawa mzee, huelewi wafanya nini, huna tena akili, wajikojolea, wafanya mambo na nini. Alafu likai la ya'lama ba'da ilmin shay'an, ulikuwa wajua kila kitu wewe, ulikuwa ni pilot wewe, ulikuwa ni engineer, ulikuwa ukipanga mambo, ulikuwa team leader ya watu 400. Leo hata hukumbuki umemeza dawa au kumeza, hukumbuki. Hayo ni inna Allaha alimun qadir. Mola subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha alimun qadir. Anasema tena kwenye zile step za kumuumba mwanadamu, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Kwa mwanadamu angalie asli yake. Babu yetu Adam aliumbwa na asli ya udongo kabisa, na wewe uliumbwa na maji. Na haya matatu tu, minha khalaqnakum. Ulitoka wapi wewe? Asili yako kwenye ardhi na ukanyagwa, watu tembea, utupa, wakitaka kutema mate ni hapo, akitaka kukojoa ni hapo, yote minha khalaqnakum. Kibiri zote wewe ukizikwa mwenzako atatembea juu yako. Wa fiha nu'idu, ujue wewe warejea hapo, kibiri zako zote waenda hapo. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuna siku pia utatolewa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Mola subhanahu wa ta'ala asema muogopeni siku, muiangalie siku, turja'una fihi ila Allah. Kuogopa ndio unaambiwa ni kitu lazima kiwe kitu cha kuogopesha. Ukiambiwa muogope kuku, kuna nini kuogopa kuku? Mbuzi kuogopa, lakini kwambia muogope simba si mchezo. Kuna nyoka uogope, lazima. Sasa Allah akisema muogope siku mtakaporejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yafaa ujiandae. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifu mwenye kujiandaa sana, alkayisu man dana nafsahu, ni mwenye kuhesabu nafsi yake. Mimi umri wangu jana nimefanya nini? Leo asubuhi mpaka jioni nimefanya nini? Umri wangu leo nimefika hapa, kuna mazuri mangapi nimefanya mridhisha Allah? Kuna mambo gani nimefanya hayamridhisha Allah? Uwahi utubie. Anasema thumma khalaqnahu thumma ja'alnahu nutfatan, huyu mwanadamu tukamfanya kuumbwa na kitone cha maji.
Alafu fi qararin makin, ikawekwa kwenye rahim, kwenye kizazi cha mama, mahali pa kutulia polepole. Hapo ndiyo hikma na maajabu na mazingatio ya ajabu anapoumbwa huyu kijana, unapoumbwa anapokulinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo kuna maajabu mangapi? Wewe uko hapo ndani, waumbwa polepole, ni kitoto, mama atakunywa chai kimoto kabisa. Kwa nini sikuingie kwenye ngozi kikuchome? Kuna atakunywa juisi, maziwa, kwa nini? Maji tele tabani ameshiba, kwa nini hapo sikose mpaka nini? Lakini polepole kila kitu na mipangilio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu anasema huyu mwanadamu, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan. E mwanadamu, unajiona ulikuwa ni kitone, baada ya hapo tukakufanya kwamba wewe ni kipande cha damu kidogo tu, hilo ganda. Baada ya hapo fakhalaqna al-'alaqata mudghatan, tukakibadilisha kipande hicho cha damu kikawa ni kipande cha nyama. Alafu fakhalaqna almudghata idama. Lakini yatoka wapi haya yote? Ngozi, makucha, macho, masikio, nyele, zote wewe, hakuna delivery inayoingia hapo. Yote haya ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakasawna al'idhama lahman, baada hapo sasa mifupa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kichwa, mikono, miguu, yote alivyokuumba. Fakasawna al'idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukuka na mbora wa kuumba ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayomuumba huyu mwanadamu anakuwa ni kiumbe cha ajabu. Hakuna architect, hakuna dokta, hakuna yoyote aliyoweza kusema kuna marakibisho fulani kwa huyu mwanadamu. Haya macho ni mawili, kuona tu mbele hayafai, wacha tuone, weke moja mbele moja nyuma. Aliyoweza kuona nyuma na mbele ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe kwamba kuna mtu ama kuumba, hata wao wakimtengeneza mwanadamu hawakutoa makosa wakaweka macho moja mbele moja nyuma, ama pua mbili, ama la, vile vile alivyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tunaendelea kuzungumzia kwamba mwanadamu aliumbwa vipi. Nahnu min Allahi wa naishu lillahi wa narji'u ila Allah. Ukipata haya kujua kwamba mimi asili yangu ilikuwa si chochote, nililetwa hapa kwa rahma za Mwenyezi Mungu alionichagua akanifanya mimi mwanadamu, basi amenileta hapa na malengo tutakuja kuyaeleza. Ish billah, umri wako mchache utumie kwa njia ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya, kuna wangapi wanaofanya makubwa yanayokuwa huwa yampeleka mtu peponi, amejenga msikiti, madrasa akafanya, lakini akiwa na hayana ikhlas, inakuwa ni sababu ya kupeleka motoni. Wenye wale wa kwanza wa kuhukumiwa siku ya Kiyama wanaopelekwa motoni ni tajiri aliyotumia mali yake bila ikhlas, ni yule mtu aliouawa akidhaniwa ni shahidi, lakini alitaka watu wamjue, akapelekwa motoni. Ni yule aliyopewa ilmu akawa anaitumia, lakini ataka shuhra, atakuja, hakuishi wala hakufanya lillah. Ndio, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ukifanya japokuwa ni kichache, waweza kutoa kidogo ukafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umshinde yule anayotoa mengi, mali mengi ambayo hayana ikhlas, hakufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyo mwanadamu tulisema falyanzur al-insanu mimma khuliqa, na suala ya pili walima khuliqa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman Siku 40 unabaki wewe ni kimaji, mitihani yote. Na kwa nini wanasema ukiangalia kwenye reproductive system zile sperms yule mwanamume akitoa ni above 30 million. Mwanamke akitoa egg moja, yule mwanamume azitoa takriban 30 million at one go. Hasa hapo kuna acid, kuna nini zinazichoma choma zingine, chenye kupata salama pengine ni kimoja ama ni ziwili. Sasa umepita mitihani hayo yote, Allah subhanahu wa ta'ala sasa hapo achukue responsibility akuumbe step by step. Mama akae tu pole pole, baba hulipi bili, ukaambiwa leo ule mtoto ni hivi, kesho pole pole tu aumbwa aumbwa aumbwa, siku 40 baada ya siku 40, thumma yakunu alaqatan, kipande cha damu, thumma yakunu mudghatan, thumma yab'athu Allahu malakan. Baada kwamba uko tayari sasa, wewe umekuwa ni kiumbe tayari, bado kutiwa roho sasa. Fayumaru bi arba'i kalimatin, kuna mambo haya mwanadamu jitia stress, riziki zangu nitakuwa hivi, yote kuna mambo yako umeandikiwa kabla hata hujaletwa hapa duniani. Utaishi vipi? Utaondoka siku gani? Wewe ukipawa ile date of birth, wengi tunajua siku ya kuzaliwa, tarehe yako ya kuzaliwa lini, ni tarehe fulani. Kwa rahma zake Mola ametufitia date of death. Tungekuwa tumejulishwa kwamba wewe 27 tukifika ondoka wewe. Ni wate bana, mimi bakisha siku 30 tu. Sisi mimi na msikiti shekhe usifunge bana, bado siku 7 tu mimi niwache nilale hapa. Lakini kwa rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufitia. Ndio mwanadamu utamwona hata pengine amebakisha siku kidogo, yuapanga mambo ya ajabu, mara hata asitubie, mara nataka haya na haya, atakwenda atie contract ya kuchukua nyumba kwa loni ailipe kwa miaka 25 na ma interest na riba. Huyo huyo mwanadamu amejipa garanti kwamba mimi nitaishi miaka 25, ametia saini kwamba mimi nitakuasi wewe Mola kwa miaka 25 nikiwa hai, nilipe hizo interest na nini. Subhanallah, pengine malaika hata yokucheka ukwambie wewe ubakisha tu siku 25 ya mwanadamu na haya yote. Alafu huyo malaika fayumaru bi arba'i kalimatin wa yuqalu lahu uktub, andika amalahu, amali yake atakayokuifanya hapa duniani, wa rizqahu, riziki zako kutoka siku uingie hapa duniani mpaka uondoke duniani, ile riziki yako umeandikiwa. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, mwenye nguvu anaoruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda mbio ukifanya zote ni al-akhdhu bil asbab. Mbona kuna watu waliokwenda kwenye koma miaka 3 na bado yalishwa chakula kimekataa kuingia kwenye mdomo, wakiwa kwenye pua, wakipata bado huendi kazini, hufanyi chochote. Ndio moja, mke wake alikuwa mcha Mungu na yeye ni mtu yalla yalla. Sasa akamwambia mke wake, Mwenyezi Mungu mwenye kutoa riziki na riziki gani? Mimi hunioni mimi asubuhi ninapokwenda kuhangaika, kusumbuka, mizigo minini, kila kitu nabeba mimi. Riziki ni mwenyewe naenda mbio mimi bana. Basi akamwambia si hivyo, usikufuru. Akaambia kama ni kweli nataka kuona huyo Mungu aniruzuku, basi mimi nitakwenda nitayarishe chakula changu nikibebe, nitakwenda huko mashambani, nipande juu ya mti juu kabisa, nataka kuona Mungu aniruzuku. Basi si riziki zangu hiyo, ni lunch yangu, aniruzuku basi, nataka kuona. Akamwambia sawa, wewe nenda, mimi na wa ufawidhu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad, wewe chukua. Akaenda na hicho chakula akajipandisha juu kabisa ya mti, akawa yuko pale hasa. Na pale alikuwa mfalme wa hapo kwenye hayo mashamba na timu yake, maaskari wake huenda kumwindia kumtafutia chakula. Mara ghafla wakasikia harufu nzuri ya biriani na nini, wakienda hapo wanaona chakula, wakienda hawakukidari hivi, wakamwambia kuna chakula kizuri cha ajabu ambacho hatukuzoea sisi hapa, kiko wapi?
Akafuata kimetoka wapi, tutafuteni. Wakiangalia huku mara wanamuona bwana mkubwa yuko kule juu. Akamwambia huyu ametupangia akatia sumu hapa, ataka kutuua sote. Hasa la kufanya ni tumshukishe hapa. Ambia shuka, si shuka, shuka tutakupiga. Akakubali kushuka. Hasa wewe umekuja ukatupangia kutuua, wewe utakula hichi chakula ufe wewe, kama ni kufa kufa wewe. Kama mimi sili hata mkanifanya vipi. Wakamfunga mikono na miguu, akaanza kumlisha kumlisha mpaka kumaliza. Ndio akasema inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kweli wallahi, mke wangu alisema kweli kwamba nimeshukishwa na nikatiwa adabu na nikatandikwa mpaka nile kile chakula. Nilikataa kwa raha zangu nyumbani, nikalishwa kwa nguvu, zile riziki zikaingia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema riziki zenu zinawafuata vile ajali yako. Ukaingia mpaka wapi, riziki zako zitakufuata. Wa ajala, na ajali yako, utaishi muda gani, umri gani, utakufa hali gani. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Huyu mwanadamu hata kesho wewe hujui hali yako itakuwaje. Ndio Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anasema idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa idha asbahta fala tantadhir al-masa. Ukiwa umeingiliwa na usiku, usingoje kwamba itafika asubuhi. Fanya istighfari zako, kama umemuudhi mtu muombe msamaha, fanya kila wewe, jiandae. Almautu yati baghtatan, mauti huja ghafla, haukungojee wewe. Wewe ujiandae, ungojee. Ukija ghafla wewe uko tayari, umesali adhkari zako, umeshafanya adhkaru sabahi masai, sala zako kwa jamaa, pengine kwa msikitini watawadhi, ama umekufa, alhamdulillah biha wa ni'ma. Sasa wa ajala, huyu mwanadamu umeandikiwa siku kabla hujakuja hapa duniani utaondoka lini. Kwa rahma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala hatukujulishwa, lakini kabla ya kuja hapa hiyo tarehe yako ya kuondoka tayari imeamuliwa well before kabisa. Ni kama sasa ukiletwa umepatiwa simu kamili ina full charge, lakini chaja umenyimwa, ambiwa wewe hii haina tena chaja, tumia kwa hikma, tumia kwa akili. Si kwamba wewe mfano wasafiri safari mrefu, wasafiri na umekumbuka kwa gari huna chaja wala hakuna duka, utotumia ile simu ukapiga story, pengine utaizima, utumie polepole. Ikitupata jambo hapa nitapiga vipi hata nikaeleza watu shida zangu na nini? Nitumie kwa hikma. Umri wako ni hivyo, usiutumie kwamba kwa njia ambazo hazimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Hujui ni miaka mingapi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ile average a'maru ummati ma baina 60 ila 70 wa qalilun ma yajuzu dhalik. Umri average ya umri wa ummati wangu ni 60 mpaka 70, kidogo wanaovuka mbele. Ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam 63 akiondoka, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu 63, Sayyidina Umar 63, Sayyidina Ali 63. Hasa ni hapo hapo na ajali ya mwanadamu. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anfiqu mimma razaqnakum, haya mali ambayo tumewapa tumewaruzuku nyinyi, ni walinzi wa haya mali kwa muda mchache. Ishtaru jannati bimali, tumieni mali yangu kununua pepo yangu. Mali ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Ikiwa amekupa na umekwenda ukayalinda tu, ukawa hutoi zaka, hutoi sadaka, wewe mwenyewe pia unaihurumia kula. Sasa utakuwa umekwenda siku ya Kiyama na huna chochote, huna sadaka jaria, hukumsaidia mtu akazungumza mema baada ya kuondoka. Tukusaidie vipi? Tumekupa, umekuja mikono mitupu, tukusaidie vipi? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, kabla hujatembelewa na mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema afdalu sadaqati, bora ya sadaqa ni kutoa wa anta sahihun shahih, ni kutoa ilhali na wewe una afya yako, na wewe ilhali wazitaka. Ashaitanu yaidukum alfaqr Mimi naweza kutumia kule kidogo, kuna mambo yangu acha nimalize kidogo ndio nitatoa na nini. Toa na ilhali wazitaka. Usingojee ukaambiwa una maradhi fulani na nini kidogo, pengine una mwezi mmoja, hebu niuzie ile nyumba, niuzie hata kama milioni 10, siku hata niuzie nini nipate nini nifanye. Usingoje mpaka hapo, pengine usipate hiyo fursa ya kuziuza sasa, na uulizwe wewe kila shilingi umeipata wapi. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, mali yake huyu mwanadamu ataulizwa ameyatoa wapi, umetuma wapi kila shilingi na umeyatumia vipi. Lazima siku ya Kiyama kuna hizi swala. Mtume wa sallam anasema hata step moja hutochukua. Na la nne hapo tena mwanadamu hutamani baada kujiwa na mauti, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ili pana mimi fursa tu kidogo, fa asaddaqa, nitoe zaka, nitoe nifanye na nini, wa akun min as-salihin, kwenye mambo yote mema, sala haya na nini nifanye na nini. Walan never walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Shatembelewa na wakati wako wewe, kumbuka tu ya ibn Adam, ewe mwanadamu, wewe ni jamu ayyam, ni masiku mengi umepatiwa, masiku 10,000, pekee kila siku achukua moja uregeshe, kila siku achukua moja uregeshe. Ni kama umepatiwa balance fulani kwenye benki, kila siku aenda watumia, kila siku watumia. Kuna siku itaishi, yatamalizika yale mali na umri wako vile vile. Wal umru mahma tal, ukawa mrefu kiasi gani, ufike mpaka wa Nabiyullahi Nuh 950, fala budda min dukhuli alqabr. Kuna siku ndugu yangu utaingia peke yako wewe na amali zako ulozifanya. Na la nne ambayo huamrishwa yule malaika kumwandikia yule mwanadamu ni washaqiyun au sa'id. Atakuwa vipi? Atakuwa mtu mema ama mkorofi? Yote yameandikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa yule Sa'id na shaqi, mema na mwovu, ndio masahaba ya Rasulullah wakamuuliza, ewe Mtume, idha kana, ikiwa kila mmoja yameamuliwa tayari ni wa peponi ama wa motoni, wakamuuliza fafima al-amal, sasa kwa nini tufanye tayari ikiwa wewe ushamuliwa wewe enda motoni ama peponi na nini, kwa nini basi mtu ajibidiishe ama afanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, i'malu, fanyeni, kila mmoja yale aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husahilishiwa. Ikiwa ni kheri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile njia za kheri hukusahilishia, na ikiwa ni mtu wa shari, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa macho, ametupa masikio, ametumiliza mitumi na yote, alhamdulillah. Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba na la ilaha illa Allah ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alladhi khalaqakum faminkum mu'minun wa minkum kafir. Pepo ni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yamtia mtakaye yeye, moto ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yusalu amma yaf'al, hakuna atakaye kwa nini, kwa sababu gani. Yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala baada kuandikiwa hayo mambo, thumma yunfakhu fihi ruh, huyo mwanadamu aliyopita marhalat hayo pole pole, tayari sasa atafanya nini, ataishi umri gani, atakuwa mtu sampuli gani, ajali yake ataondoka lini, tayari ashaandikiwa kabla hata hujakuja hapa duniani. Na Mwenyezi Mungu alikuumba, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Unasema hakuna architect yoyote ambayo ataweza kutoa makosa akabadilisha umbo bora kabisa aliyomuumba mwanadamu. Ndio hapa swala yetu tulipoanza, falyanzur al-insanu mimma khuliq, kabla uwe na kibri, kabla uwe na madharau, kabla uwe na hikdi, kabla huyu moyo ni mahali anapoangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisha uwe msafi, yauma la yanfa'u malun Wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, moyo ulosalimika na machafu mabaya na manini. Hakikisha uko hapa duniani kwa umri wa muda mchache. Hasa kumalizia insha Allah taala, na shekhe letu yuko hapa biidhnillahi karim. Tulisema, tulieleza anta min Allah step waqad khalaqakum atwara, tuliwaumba daraja kwa daraja. Ulikuwa hichi ukaondoka, ukawa hichi ukaondoka, alafu unakuja kuzaliwa hapa duniani, unaishi umri wako ushaandikiwa, utaondoka uwe na nguvu, alafu polepole tena urudi ukose nguvu, na alafu uwe mtu mzima na uondoke hapa duniani. Sasa min Allah walillah, takapoishi lengo muhimu ama hadafu ya msingi ni Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wewe lengo muhimu ulioletewa hapa duniani kwa muda mchache, ukakaa ukafanya calculation zako, hata ni ajabu. Wewe ukiwa na miaka 60, miaka 30 mpaka ulale, umri wako nusu waenda hapo. Kwenye 30 yaliyobakia 15 wewe ni mpaka kubalighi, umbakisha 15. Hayo ndio ya chakula, hayo ndio ya hospitali, hayo ndio wakati wa chooni, hayo ndio sokoni, hayo ndio wengine mpaka kusengenya na kufanya kata kata kata. Ubakia kiasi gani wewe kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ni muda mchache. Hasa wa ila Allah, mwisho Mola Subhanahu wa Ta'ala alituleta ibada, kuangaliwa ni mitihani, mara utapewa, mara upokonywe, mara afya, mara maradhi, mara watoto wema, mara hawako, yote mitihani hapa duniani. Wabashiri sabirin, wabashiri sabirin, wale wenye kuwa na subra. Inama yuwaffa Allah, inama yuwaffa alladhina, inama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mitihani yote utakayokuyapata takana mambo mawili wewe hapa duniani, ama umekunduliwa mambo yako ukaona ni mazuri, waendelea neema na nini. Si kwamba wewe ukipewa mali ni alama kwamba wapendwa na Mwenyezi Mungu. Si siku zote kwamba wewe ukipewa yale mali mambo mimi kwamba napendwa, na si alama ya kupendwa. Harun pia alipewa, alikuwa tajiri sana. Firaun pia alipewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura Al-Fajr anasema, amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akrama. Napenda Mola wangu mimi, amenikirimu, amenipa. Wa amma idha mabtalahu faqadara, kapunguzia stress kidogo, shida kidogo, taabu kidogo, faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. Shida zote ni mimi, sijui nimefanya nini huyu Mungu. Ndio mpaka mwanadamu mara nyingine ukufuru, mimi sijui. Ndio mmoja alikuwa amezungumza na Nabiiullah Musa, akamwambia hebu muulize huyu Mwenyezi Mungu, nimemfanya nini? Mbona sina chochote, shida zote zaniandama mimi, na ambacho ninacho ni kitambara hiki tu peke yake cha kujifunika, sina chochote. Akaambiwa mwambie mshukuru Allah. Akasema nimshukuru nini mimi na kitambara peke yake, kulala hata njiani, nimshukuru nini? Mpaka ukaambiwa kumekuja mvua na upepo wa ajabu, kile kitambara pia kikwenda. Ulikuwa ukistiri aibu yako kuweza kwenda kuomba, ile ilikuwa ni neema. Na hivyo unapojiona kwamba umenyimwa, hakuna kama wewe na kila kitu, hakuna tajiri kama wewe ndugu yangu. Haya macho ukapatiwa 500,000 kuyauza, huuzi. Huyu ulimi ukafanywa bubu, wapatiwa 500,000 wewe, achukue mwenzako amezungumza, huuzi. Hizi kidneys ukaziuza 500,000, huziuzi. Liver, moyo, roho yako ikawa wewe watolewa, patiwa milioni 10, kesho hapa patiwa mwenzako aishi. Ukubali. Sasa tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na hapa tuko na shekhe letu, Mwenyezi Mungu amlipe mema, na anatupa sisi tereni, yuko akhuna hapa habibuna Bayaz, inshallah baba tutasaidiana na yeye, na hivi ndio wanatusukuma inshallah, si mahali petu wala daraja ya ilmu yetu wala nini, Lakini kwa tawadhu yao na mashaallah himma yao wanatusukuma, na sisi pia kesho tutahitajika insha Allah. Yeye mwenyewe yuko ni sahibu maqam mahali pake insha Allah. Ikiwa nimekosa ni ada ya mwanadamu ya mwanafunzi, ikiwa nimepata insha Allah tawfik min Allah.